Ukasema unakuja kurudisha heshima wakati tayari wewe una Jobe, mimi na Aziz Ki. Wewe unasema unarudisha heshima, una Fredi, mimi na Pacome. Hivi wewe unaitakia nini Yanga? Ukiwaambia kwani umekosea, ilibidi uambie kusema kwamba naomba unitajie kikosi cha Simba na cha Yanga. Sisi tunasema kwamba hakuna msiba usiokuwa na matanga. Haya ndo matanga tunaenda kuyanua. Hakuna msiba usiokuwa na matanga. Haya matanga tunaenda kuyanua.
Sawa.
Kinachotupa nguvu, tuna kikosi bora, tuna viongozi bora, tuna mashabiki bora. Ushaelewa? Kwa sababu shabiki yote wa Yanga Afrika ana kadi ya wanachama, ana kadi ya shabiki. Na imani kwamba na kila shabiki katika shabiki kadi yake kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa tunasema hivi, wana Yanga popote mlipo, shangilieni!
Sisi lazima tushinde goli 4-0. Goli 4-0. Yaani iwe isiwe. Young Africa ni timu kubwa, timu inayojiweza, timu inayojielewa. Kwanza uongozi wake ni imara, uongozi wa kuyumbayumba. Ukiwaweka vijana wako sawa, ukiwaweka wazee wako sawa. Sisi leo mnyama yule kanuni anasema kanuni sui akiwa mbovu afungwi na Yanga, tunaenda kuikumba kwa mara ya kwanza leo. Tunachukua pointi 3. Ukitaka kuchukua kombe mpige mtani wako. Leo ni Simba akawa akijua lazima atuzolee goli 4 kuondoka nyumbani. Ndio maana nikaandika hapa. Sawa eh? Ndio maana nikaandika mtoto wa Yanga machozi mwisho uwanja wa Taifa. Hapa hapa.
Mnyama nataka shabiki wa Simba kuna goli 4. Goli 4.